Yes, hii ni episode namba 4 ya kisa hiki cha Msukule. Hassan anataka kumrudisha mkewe. Je, atarudi? Majibu anayo Mr. Ibra hapa ni katika kipindi cha Maisha ni Fumbo hapa hapa ndani ya First TV TZ. Nini kiliendelea? Tumsikilize Bwana Ibra.
Sasa ilipofika saa 4 sasa asubuhi, mimi na kaka tukaongozana hadi eneo la makaburi, eneo ambalo tunaenda kukutana na shemeji yangu marehemu Bisada. Tunaenda kuonana na huyo msukule sasa. Tulitoka hapo nyumbani kwa mguu, gari aliiacha kwani makaburini hapakuwa mbali sana. Mimi nikabaki najiuliza, wao watamleta na usafiri gani? Maana kwa mganga kuna umbali kidogo, ila niliona nisubiri tukavyokuwa, maana nishaumizwa kichwa sana kufikiria itakavyokuwa. Naona mwanzo nilifikiria masiala, kumbe watu wako serious. Asee, duniani kuna mambo. Tulitembea tukielekea makaburini, mara kaka yani akanigeukia afu akaniuliza, hivi watu si watashangaa sana? Mimi nikamjibu, sio watu tu, hata mimi nitashangaa. Tulitembea kwa dakika 10 tukawa tumefika eneo la makaburini. Palikuwa kimya, ni eneo lina machaka. Milio ya ndege tu ilisikika. Tulipofika tukakuta hakuna aliyefika. Nikamwona kaka anaangalia saa yake, kisha akaangalia na jua. Ana hamu kubwa ya kumpokea mke wake tena. Tulisubiri kwa takriban nusu saa hivi. Nikamwona kaka kama anataka kukata tamaa. Hata mimi nilianza kuamini kwamba kaka ametapeliwa mke haji. Mara kwa mbali tukaona watu watatu. Yani tulivyokaa tukaona watu watatu wanatokea, wanawake wawili na mwanaume mmoja. Mwanamke mmoja alikuwa amefunikwa mwili mzima na shuka nyeupe, ameshikwa na mwanamke mwenzie, wanatembea taratibu. Tulipoangalia vizuri tukamjua yule mwanaume ni yule mpambe na wale, ila mganga alionekana ndio yule mwanamke mmoja wapo. Ila yule aliyefunikwa hatukumjua kwa sababu amefunikwa mwili mzima na shuka nyeupe. Mara nikamwona kaka amesimama huku anatabasamu, kisha akasema, hao hapo wamefika, mke wangu amerudi. Yani anafurahi. Kaka aliongea huku akawa anatembea sasa ili akawapokee. Kipindi hicho alikuwa ameshasogea, tukawaona vizuri. Ile mganga akamuonyesha kaka asisogee, asimame hapo hapo. Sio mimi, sio siri. Nikaanza kuogopa sana, yani uoga kaingia. Nakutana na msukule sasa. Wale watu walifika wakachagua kaburi ambalo alizikiwa marehemu. Silikuwa maeneo ya makaburini. Kisha wakaenda wakamkalisha huyo mtu alikuwa amevaa shuka nyeupe. Yaani wamemfunika gubigubi. Sisi tumesimama tunaangalia. Walipomkalisha akiwa amenyoosha miguu, ndipo yule mganga akatoa unyoya, akawa anampiga piga eneo la kichwa huku anasema, Sada umerudi kwako, mume wako anakupokea, na maneno mengine ya kigangaganga siyakumbuki. Niliposikia hivyo nikajua kweli shemeji amefufuliwa. Mapigo yangu ya moyo yakaanza kwenda kasi. Nikajikuta naogopa kweli kuona mtu aliyekufa kisha amefufuka, inatisha. Yule mganga alituangalia kisha akampa ishara kaka asogee. Kaka akasogea, kisha akampa ishara asimame hapo. Mimi nikawa nimebaki nyuma sasa natetemeka. Kaka aliposogea mganga akampa ishara achutame. Kaka akachutama. Mganga akamshika kaka kichwa kisha akamsogeza jirani kabisa na yule mkewe. Baadaye akamfunika pamoja na kaka kwa shuka akamuingiza mle. Wakiwa ndani ya shuka wamefunikwa pamoja. Nikamsikia kaka anasema, mke wangu umerudi. Yule mtu yeye alikuwa hasemi kitu, alikuwa akitikisa kichwa tu. Basi baada kama dakika moja kaka akatolewa ndani ya shuka. Kaka akasogea niliposimama, kisha huku anatabasamu akaninong'oneza, ni mwenyewe shemeji yako. Aliposema hivyo nikajikuta na mimi nina hamu nimuone. Mtu aliyekufa amefufuka, yani msukule. Kwani mimi sura nilikuwa sioni, naona mtu yuko ndani ya shuka tu, ila umbo lilikuwa la sada sada kabisa.
Nikajaribu kusogea na mimi labda nitafunuliwa ili nimuone shemeji yangu. Kwani niliruhusiwa, ile mganga alinirudisha nyuma. Alichofanya mganga ni kunizuia kwa mkono nikiwa mbali. Sikutaka kulazimisha. Nikubaliana na maamuzi kwani wao ndio walikuwa wanajua wanachofanya. Ndipo kafika muda wa mwafaka wa kuondoka hapo makaburini na kuelekea nyumbani, ili kaka akabidhiwe rasmi mke wake, msukule wake. Mimi nilikuwa namwangalia marehemu mpaka mwili unasisimka yani. Nami nikawa nimeamini shemeji amefufuka, ingawa sura sijaiona, ila kwa umbo na kutembea yake niliamini kabisa yule ni shemeji. Mara wakamsimamisha, tukaanza kutembea ili tuelekee nyumbani. Mganga alikuwa haongei, ni ishara tu ndio zilikuwa zinatumika, afu yuko serious. Tulipofika nje kidogo ya eneo la makaburini kama hatua 20-30 hivi, mara tukaona watu watatu, kama watatu hivi, hata sijui wale watu walitokea wapi. Tulishtukia tu wale watu wanapiga mayowe, mtu kafufuka jamani, kuna mtu kafufuka. Yaani kitendo cha dakika 5 au 10 watu wakawa wamejaa, kila mtu anataka kumuona mtu aliyefufuka. Ikawa kama fujo, maana wengine walitaka kumfunua ili wamjue. Taarifa zikawa zimefika mpaka mjini huko wapi, polisi wakawa wamepata taarifa, maana palikuwa sio mbali na polisi pale makaburi. Hapo naambia tulishindwa hata kutembea, maana watu walituzuia, walisukumana ili wamuone mtu aliyefufuka. Polisi walifika wakatawanya watu, kisha wakamchukua yani mganga pamoja na yeye mtu, na sio wote tukapelekwa hadi polisi. Tulipofika yule mtu akawekwa kwenye chumba maalum pale pamoja na mganga na kaka. Mimi nikabaki nje. Wakachukuliwa maelezo. Mimi nilikuwa nasikiliza tu, nasikilizia tu kinachoendelea. Niko nje. Watu walikuwa ni wengi sana, tukio lilivuma sana, yani watu ghafla tu wakawa wamejaa. Wanataka kumuona mtu aliyefufuka msukule. Kipindi hicho kwa wanaita mwitunge. Sasa hivi ndio wanatumia neno msukule. Polisi wakawa na kazi kubwa ya kuwatawanya watu. Ikafika mpaka wakapiga risasi juu ili kutawanya watu kwa sababu ilikuwa ni fujo. Lakini wapi, watu wakasogea pembeni, ila wakawa wanasubiri wamuone. Mtaa ulikuwa mtaa ambao alizaliwa marehemu nao walikuwepo, wana shauku ya kumuona Sada. Ikabidi polisi washauriane na mganga. Wakaamua huyo mtu ampeleke kwenye ukumbi wa CADECO. Kwa watu kama wanaofahamu, ulikuwa karibu na stendi ya zamani. Ulikuwa unatumika kwa shughuli za maonyesho ya burudani. Waliwataarifu watu kama anayetaka kumshuhudia huyo marehemu aliyefufuka basi waende kwenye ukumbi wa CADECO ili watoe pesa wamuone. Walitakiwa kuwa na kiingilio cha shilingi 200 ya wakati huo. Kwa sasa ni kama shilingi 2000. Watu wakaandamana mpaka CADECO. Ilikuwa mbali sana na polisi. Huyo mtu akatolewa hapo polisi akapelekwa hadi kwenye huo ukumbi. Alipofikishwa akaweka ukumbini hapo, ila akiwa amefunikwa gubigubi tu na mganga. Watu wakaanza kuingia kwa kiingilio.
Kisa kinazidi kusisimua. Hiyo ni ndani ya episodi namba 4. Polisi na mganga wanapiga hela. Nini kiliendelea? Endelea kufuatilia katika episodi namba 5. Je, hela itakuwa ya nani? Asante